Zimetamatika, mlikuwa wala kama hamkuwa na raha hivi mpaka pale Dickson Ambundo alipoamua kuwarejesha mchezoni dakika za mwisho. Furaha ya mwishoni iko namna gani?
Hai, kawaida furaha ya mwishoni watu wamefurahi, kuna watu furaha jana dakika za mwishoni watu wamenuna. Ndio inavyokuwa kwenye mpira, unaweza ukafurahi kipindi cha kwanza au cha pili, dakika za mwishoni watu wakalala na viatu. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo kweli, na KMKM walikuwa wako vizuri kwa sababu hii michuano wamejaribu kupanga kila timu unakutana nayo ni level yako. Yaani sisi tumepangwa na kidogo ambao kama tunafanana nao.
Na wote si mabingwa?
Ehe, kwa hiyo tumepangwa na watu ambao tunafanana nao. Umeona wale wenzetu nao wamepangwa na level yao ya kugombana nafasi ya 7 ya 8, umeona? Kwa hiyo sasa na KMKM nao wameupiga mwingi, sio masiala. Wameupiga mwingi, umeona? Na wao walikuwa wanataka pointi 3 ili mradi waendelee kujihakikishia kwenye hii michuano, lakini mwisho wa siku mtoto kama kawaida hawezi kulala na nani? La yake nepi tu.
Mlipapatuka lakini.
Ya kupapatuka kawaida. Huu ni mpira. Kila timu ilikuwa inataka kushinda. Umeona? Kila timu ilikuwa inataka kushinda. Kwa hiyo kupapatika kawaida, lazima upambane, uonyeshe ukiume. Sio unashinda goli 7 8 unasema wewe mwanaume goli 7 8. Piga 2 3 za kibabe. Umeona bwana, huo ndio wanaume. Sasa wewe mtu unamwangushia goli 7 8 bado unasema mwanaume, mtu kashakufa tayari, bado unaendelea kumuua. Piga goli kama hili mwishoni, watu wanatoka na vibe kama hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunaendelea mechi ijayo tunakuja kucheza na Singida Big Star. Ni mechi ambayo tunakuja kujihakikisha moja kwa moja kwamba sisi tunachukua ubingwa wa Mapinduzi, kwa sababu tunataka kuja kufuta kauli moja tu ile kwamba ukichukua Mapinduzi ligi kuu uchukui. Hiyo kauli sisi tunataka kuja kuifuta. Umeona? Hiyo kauli hatuitaki tena. Hatutaki kusikia kwenye hii kauli inakuwa kama kuna watu wanakuwa wanalema nayo kwamba ukichukua Mapinduzi ligi kuu uchukui.
Yani kama inawakasirisha au inakuwaje?
Hii kauli sisi tunakuja kuifuta. Yanga ndo tutakuwa kwa miaka hii, kwa sisi ndo watu wa kuchukua Mapinduzi na kuchukua ligi kuu na kwenda nani kombe la shirikisho, kufika mbali, umeona, kufika mpaka nusu. Kwa hiyo makombe yote ambayo atakajipendekeza, makombe ya kijiko, makombe ya sijui ya bakuli, makombe yote atakajipendekeza mbele ya Yanga. Hii Yanga, kwa sababu kila mtu anayepewa nafasi lazima aipambanie. Umeona watoto wamepambana sana leo, umeona? Wamepambana, tumepata matokeo, tunarudi kulala. Kesho kutwa kama kawaida kuna mtu anajichanganya tu ambaye kashatuchanganyaga toka tupo ligi kuu huko. Kashakulaga nyingi nyingi sana. Amejichanganya tena, ameingia kwenye 18 za Mzize. Hiyo mechi inaitabidi mapema tu. Mzize anaingia kambani kama kawaida. Mudathir simuona balaa lake lile. Kuna watu walishakaa naye kwenye meza tayari. Oh, tumemalizana naye. Tulia, hakuna kumalizana na mtu yote. Yanga ikiwa nataka mchezaji yoyote Tanzania hii, umeona, tunamchukua. Yanga wachezaji ambao wako nao sasa hivi, tukitaka kuwabakisha, tunawabakisha. Yaani kila mchezaji ambaye yupo kwenye programu ya mwalimu na technical bench, huyo mchezaji hawezi kuondoka. Labda yatokee makasiriko. Ndio mtu anaweza akaondoka, kwa sababu huwezi kucheza kwenye timu ukiwa na makasiriko. Ukicheza makasiriko nabe na kupiga benchi miezi 7, haya nyumbani.
Na nani sawa na makasiriko?
Kuna watu wanataka kuleta makasiriko. Sisi kama utakumbuka vizuri, Yanga tushai kufukuzaga timu mzima. Umeona miaka hiyo, kwa sababu hizi timu sisi tumerithishwa, tunajua. Tushafukuzaga sisi timu mzima. Umenielewa? Tukachukua vijana tukawapandisha ligi kuu na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo sasa sisi tunacheza kwa umoja. Hii nyumba inajengwa, sio kwamba wewe unataka kuleta kitu hiki wengine na nyumba inajengwa kwa kila, yani kauli lazima iwe moja ili nyumba ikamilike. Kwa hiyo kama mtu anataka kuleta makasiriko kwa sababu ya kitu fulani, sisi tunapiga benchi, anayeanza moto kama kawaida. Mudathir ameumwaga mwingi na ataendelea kumwaga mwingi ligi kuu.
Bwana, wewe umekuja leo kutokea Dar es Salaam. Kuna wenzako jana walianza safari, mashabiki kama wewe, na wamekuja wameshuhudia mechi ya timu yao. Bahati mbaya safari ya siku hiyo hiyo timu ikawakatishia safari nyingine, kwa maana timu ikatolewa wakati huo. Wewe ulikuwa unajiamini namna gani kwamba nakwenda Zanzibar lakini lolote linaweza kutokea?
Kwanza kabisa nilikuwa naamini kwamba timu, naiamini timu yangu kama nilivyosema mwanzo, mchezaji yote atakayeanza mimi namuamini. Umeona? Siku zote wanasemaga mvua ya kwanza ndio kupandia, lakini inategemea, inaweza kaja mafuriko. Kila ukipanda watu wanafukua mbele. Kila ukijaribu kupunguza watu, cheze watu 7 upate nafasi, watu wanakuja wanafukua ni mbele. Dakika za mwishoni watu wanapiga heda kambani. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekuja na matumaini kutokana na kikosi changu jinsi kilivyo. Umeona? Tunakiombea kila siku kiendelee kupambana hivi hivi. Na tumekuja kweli tumepata matokeo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi narudi nyumbani kulala salama tu. Tusubiri tarehe 6, Mwenyezi Mungu akibless kama kawaida, watu tunaingia dakika 90, tunachukua pointi 3, tunajihakikisha ndio inakuwa kundi ambalo litaongoza kwa pointi nyingi ni Yanga Afrika.
Kuna majina mapya mmezindua huko, mnawapa
Wamezindua wapo, wamezindua wao.
Madunduka sia.
Sijui ndo nasikia mimi nasikia.
Ngoja nimsaidie bwana.
Yule alikuwa amevaa jezi ya timu Gani ya kwao ndo ametoa jina.
Sikiliza.
Kwa hiyo mimi kwenye jina sihusiki. Ila waangalie kocha yule kidogo, wapunguze, usije wale wazee wazee sana. Wazee wapungue pungue kidogo. Kocha mzuri siku zote anatakiwa acheze na wachezaji wazuri, wasije wakamzalisha mwisho wa siku miezi miwili asimalize kawa kama yule, mpaka Babla atakuja kusema mtaki. Babla sasa hivi yuko pembeni. Sasa hivi tunamsubiria huyo kocha atakuja kusema kabisa, bwana yule anayefunga goli 6 kila mechi, yule sijui goli 3, yule bado hafai kwenye mfumo, toa akae pembeni. Umeona? Ndio ninavyotaka kuwa. Kwa hiyo sasa tumeona juzi wametambulisha nani, wametambulisha kocha kwenye gereji. Sawa, yote heli. Umeona? Kwa hiyo amesahau mpaka kama unavyosikia ndugu zangu, wamesahau mpaka kufunga. Amekuja na mkanda wa Bukujelo. Ndugu yetu Haji Manara akajitolea kwa sababu sasa hivi yuko Dubai. Umeona bwana? Blaza Haji Manara kajitolea kwa sababu sasa hivi yuko Dubai anakula bata. Haji Bugatti Sande Manara kajitolea kumnunulia mkanda yule bwana.
Mkanda mpya?
Hey, si Bugatti kamnunulia mkanda na kasha ubuki tayari, unakuja muda wote.